Ndio maana tunakuabudu wewe na tunaitoa miili yetu asubuhi ya leo kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza machoni pako. Bwana Yesu, tuko tayari kuhudumiwa na wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu kama ulivyotufundisha. Ewe Roho Mtakatifu, tufundishe yote, tukumbushe yote, tupashe habari ya mambo yajayo, utusaidie. Fungua akili zetu, e Mungu, kama ulivyofungua akili za wanafunzi wako ulipofufuka ukiwa unaelekea njia ile ya Emau, ukafungua Bwana masikio yao, macho yao, ufahamu wao, wakapata kukuona, wakapata kuelewa, wakapata kuamini na kustaajabu sana. Tunajikabidhi mikononi mwako, iwe hivyo kwetu leo. Tutie nguvu ya kuweza kuwa na bidii ya kusikia maagizo na kuyatenda. Tuwezeshe e Bwana, siku ya leo ikawe ni siku ya mabadiliko, kama sio mageuzi, juu ya mitazamo na mifumo ya kulea watoto wetu na kulelewa sisi wenyewe katika malezi na makuzi ya kila namna. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru, na watu waaminio tuseme amina. Shangilie Bwana unapoketi katika uwepo wa Bwana. Naomba uketi tafadhali. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunipa nafasi hii leo kuweza kusimama mbele yenu. Tangu nizaliwe ndio nasimama kuhubiri kwenye chapo hii ama chaplaincy hii tangu nizaliwe. Nikuombe mke wangu uje, mpigeni makofi anapokuja. Tunapokuwa nyumbani siku hizi, hii ni awamu yake ya pili kama mwenyekiti wa CCT, idara ya wanawake ama jumuiya ya wanawake Tanzania. Huwa nasema kiutumishi, huwa niko na bosi wangu pale nyumbani. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu, kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa nafasi ya kuwa kwenye ndoa zaidi ya miaka 30 kwa neema ya Mungu. Na Mungu ametupa watoto watatu. Michael, sasa huu mwaka ni birthday yake ya 32. Yeye anafanya kazi benki ya Azania. Lakini tunaye Daktari Winibet Joseph Mayala, yeye ni medical doctor hospitali ya Amana, binti. Na watatu Paula Joseph Mayala ndo amehitimu tu hapa Business School na graduation yake iko tarehe 18 Novemba hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kututunza. Kituona hivi unaweza ukafikiri labda tuko miaka 40 hivi na kitu, lakini tunaelekea 60. Naomba ukaketi mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli saa moja na sasa hivi nimeanza na dakika 25, yani kwa maana ya saa 5 na dakika 25 mpaka saa 6 na dakika 25, si ndio? Saa moja nimepewa. Unapokuwa kwenye chapo ya chuo kikuu kama hivi, watu wanazingatia muda. Wengine wanakutana na wanafunzi baada ya hapa au wana ratiba mbalimbali. Na kwa sababu hiyo namuomba Roho Mtakatifu anisaidie ikifika saa 6 na dakika 25 niwe nasema amen kwa somo hili. Lakini leo nitatoa tu ni kama highlight. Just ni highlight tu, natafanya kama kuangaza, kubrowse kidogo tu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mdogo wangu mchungaji James Rubadanja na mama. Wamekuwa wanafunzi wetu sisi. Mimi Nikiwa sehemu ya Governing Council ya chuo kikuu walichosoma kwa miaka 7 kule Kenya. Nilikuwa Governing Council wa African International University kwa miaka 8. Kwa hiyo ninawafahamu nikisimamia pamoja na wenzangu idara ya Human Resources na mambo ya academics. Kwa hiyo ninawafahamu hawa. Kwa kweli watu wa chapo hii mmebarikiwa na Bwana. Huo ndio ukweli. Kwa sababu nimewafahamu hawa na siku zote nilijua Jamhuri ya Kenya na kanisa letu la AIC Kenya wanaweza wakamshikilia. Kila nikiwa kwenye mahafali nilimwambia rudi Tanzania, kwa sababu tayari walikuwa wameshaanza kumtumia, na namshukuru Mungu alimtii Mungu pamoja na himizo nilokuwa nampa kila mara kwamba arudi Tanzania. Sikujua leo nitakutana naye hapa. Niwashukuru baraza la wazee au baraza la chapo au kanisa kwa jumla kwa kunialika. Mungu awabariki sana. Lakini jambo la pili, tumekuwa marafiki kwa njia mbalimbali. Vijana wa chuo kikuu wanakuja pale kanisani kuhudumu kwa namna mbalimbali, lakini kwa yangu pendwa ya Hosana tulikuwa nao hivi karibuni, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho yao ya miaka 35, miaka 30 basi miaka 30. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwamba nimeona mahusiano ya hivi karibuni yanaimarika sana kati. Sasa hivi ninavyoongea, asubuhi ibada ya Kiingereza Dr. Kimaro ndo nimemwacha pale anahudumu. Kwa hiyo tunaona mashirikiano yanazidi kuimarika. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii. Kama nilivyotangulia kusema, tutaangaza tu kidogo mtazamo wa kibiblia, biblical worldview, kwa sehemu tu kidogo ya malezi ya watoto au malezi ya mtoto. Na huyu mtoto mtaniruhusu nitakuwa natoka kidogo na mgusa na yule mtoto wa imani. Tunaposema umezaliwa mara ya pili, kiongozi mmoja kwenye kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, tusome Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, mistari michache tu, maongezi ya kiongozi huyu mstahiki wa wakati ule katika serikali hiyo ya Kiyahudi. Alimuuliza Yesu maswali. Neno linasema, tutasoma tu mistari michache mpaka huo mstari wa 5. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mstari ule wa pili unasema, huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu. Hebu sema u mwalimu. Sema tena u mwalimu. Hebu nione mikono ya walimu walioko, either ni lecturer, professor, nani. Hebu tuone mikono ya walimu. Walimu wapo wengi. Najua ingependeza zaidi ningewa address kama professor, lecturer ama senior lecturer, lakini nimetumia tu neno la walimu kwa sababu mwisho wa siku tunapata mafundisho na elimu kutoka kwenu, na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 3, mstari wa pili, huyu mwalimu anaulizwa swali na mtu anaitwa Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Hakuwa mtu mdogo, alikuwa kiongozi. Anamuuliza Yesu swali, anasema mstari wa pili, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu. Ndio maana nimesema ni swali. Yesu akajibu.
Hoja yake ya msingi. Akamwambia, amini amini nakuambia wewe Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msisitizo hapa ni kilichozaliwa kwa mwili, lakini usisahau kipo pia na kilichozaliwa kwa Roho. Ndio maana tuna wachungaji. Hawa ni walezi, ni malezi ya mtoto Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Huku nako kitheolojia kuna curriculum yake ambayo inaweza ikatumika. Nimepata nafasi ya kutumika kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa miaka 25. Kabla ya hapo nilikuwa kwenye private sector. Nilikuwa Standard Chartered Bank kabla Mungu hajaniita kwenye masuala yanayohusu mtoto. Kwa hiyo kwa miaka 17 nimekuwa nikifanya kazi zinazohusikana na child development, holistic child development, na shirika moja linaitwa Compassion International. Tulilianzisha, tulikuwa 7 miaka ile nikiwa senior accountant. Baadaye nikaendelea hatua kwa hatua mpaka nikawa mkurugenzi wa Tanzania kwa miaka 5 na miezi 6, nikawa mkurugenzi wa Afrika kwa miaka mingine 4 nikiwa naishi Nairobi, na ndio kipindi kile niliwafahamu mchungaji pamoja na mama wakati ule wakiwa wainjilisti. Kwa hiyo mkazo wa Compassion International ulikuwa ni child development, maendeleo ya mtoto, sio watoto, maendeleo ya mtoto, kwa sababu focus iko kwa every child matters, kwamba watoto ukiwachanganya kama furushi utakosea, you will miss the point, hautawajua, hautawafahamu. Utakuwa na mzazi utakuwa unawasingizia kila siku, mbona wewe hauko kama fulani, unamsingizia. Na kweli hayuko kama fulani, kwa sababu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kipekee. Fingerprints zake hazifanani na dada yake. Michael hafanani na Winbert, wala Winbert hafanani na Paula, japokuwa wote Paula na Winbert ni mabinti, lakini Paula ni Paula, Winbert ni Winbert, hawafanani. Wanaofanana na Mungu peke yake. Hata mimi sifanani nao. Ili nifanane nao lazima tutafute namna ya kupima. Tunatumia vigezo gani vya kufanana? Naongea vitu vigumu kidogo kifalsafa, lakini nitajitahidi kumeng'enya meng'enya kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 mpaka 28, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hiyo ndiyo definition ninayo irecommend ama naipropose kwako. Kwa nini nasema Winnie afanani na mimi na Michael afanani na mimi, Joseph ni Joseph, Naila ni Naila. Ila Mungu ametengeneza taasisi inayoitwa familia ambayo mimi na Naila Mungu alipotuunganisha tukawa mwili mmoja, tukapata Michael, tukampata Winbert na tukampata Paula. Lakini malezi ya Michael ni tofauti sana na ya Winbert. Ndio maana leo kuna ofisi zinachanganywa. Unajua kuna kitu kinaitwa jinsia. Jinsia ni ofisi kamili kabisa. Inahitaji leadership, inahitaji administration, inahitaji management. Yaani tu kuitwa mwanamume aliyebeba sura ya Mungu, aliyebeba mfano wa Mungu, hiyo sura, huyu mwanamume ni ofisi. Administration ya kuishi kama mwanamume mwenye sura ya Mungu, mwenye mfano wa Mungu, si kazi nyepesi. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kudemonstrate potentials ulizo nazo kwa jinsia ya kiume. Leo hii wako vijana wa kiume tunao katika sayari dunia ambao wamekwisha feli, wameamua they can no longer be men, hawawezi tena kuwa wanaume, wana opti kuchagua jinsia ya kuwa mwanamke. Unaweza ukawalaumu na ukawashangaa, lakini wakushangawa pale pengine ni kanisa, pengine ni maadili, pengine ni malezi, kwa sababu kwa jinsi alivyolelewa hakupewa malezi ya kuwa mwanamume. Ndio maana nimesikia hapa kwamba wanaume watakutana, kwa sababu ni ofisi. Ndio maana katiba za makanisa, katiba za jamii mbalimbali sasa hivi tunazibadilisha. AICT tumebadilisha, tumetoa toleo ambalo linatambua idara ya wanaume na linatambua idara ya wanawake na linatambua idara ya watoto. Hatuchanganyi tena mwanamke na mtoto. Lazima tu focus, tumjue mtoto ni mtu wa aina gani. Mara nyingi amechanganywa watoto na wanawake. I have no problem, na sitaki kuingia huko kwa sababu ni mgogoro huo. Lakini ninachotaka tu ni kusema hata kama wakiwa idara ya wanawake na watoto, lazima tujitahidi kumjua huyu mtoto, identity yake, huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto wa kiume, huyu mtoto wa kike ni nani hasa. Hiyo ni ofisi namba moja ambayo Mungu ametupa. Na chombo kimojawapo ambacho naweza nikasema ni cha kipekee ni kanisa, kwa sababu ndicho nachokijua. Inawezekana viko na vingine, lakini sina utaalamu navyo, ila najaribu kujifunza zaidi kwenye Ukristo, jinsi ambavyo huyu mtoto mpaka anakuwa, huyu mtoto wa kiume mpaka anakuja kuchukua ofisi ya kuwa kijana wa kiume, tayari anaingia ofisi nyingine, ni kijana wa kiume. Wasichana wanaitwa, sijui kijana wa kiume ndo anaitwa mvulana, sijui, lakini kijana wa kiume. Alafu kuna binti. Huyu binti ana majira yake kwenye maisha. Huyu kijana wa kiume ana majira yake kwenye maisha, kiasi ambacho inawasaidia wazazi kuweza kujua huyu kijana wa umri huu tunaishi naye vipi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mithali 22 mstari tunaojua, naomba tusome Mithali sura ya 22 na ule mstari wa 6 tunaujua vizuri, lakini napenda pia hata kusoma baadhi ya mistari kadha wa kadha kwenye hii sura utakaotusaidia kujifunza pamoja. Anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa mzee. Kwa hiyo kipengele B cha naye hataiacha hata atakapokuwa mzee ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matokeo, ni matokeo, ni result, ni outcomes, pengine ni impact baada ya miaka fulani. Unaona legacy, unaona ule mstari wa kwanza wa Mithali hii 22 Mithali sura 22 mstari ule wa kwanza unasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Kuna wakati mtu anakuwa na jina, anakuwa na legacy. Ni kama ambavyo makampuni yalivyo, yana kitu kinaitwa kwenye financial statements, kwenye balance sheet, kwenye asset mojawapo namba moja ni goodwill. Goodwill is an intangible asset you cannot touch, lakini it is the name and the brand of that company. Na ndivyo alivyo mwanadamu. Mwanadamu anavyoishi hapa duniani, anaishi kama entity. Ndani yake kuna wito, ndani yake kuna huduma, ndani yake kuna taasisi nyingi tu. Taasisi zinazaliwa out of this man, out of this woman. Mashirika yanazaliwa out of this man, out of this woman. Taasisi zinazaliwa out of this man, out of this woman. Kwa hiyo wewe unaweza ukamwona kama mtu yupo yupo tu, lakini huyu ana jina. Sasa analichaguaje jina? Jina linakuja na wasifu, jina linakuja na character formation ya mtu. Kwa hiyo watu wa mahesabu wanaposema goodwill wanajaribu kutathmini thamani ya jina la kampuni au taasisi in terms of money, though it is an intangible asset. Kwa hiyo hata mwanadamu hivyo hivyo, tukisema huyu anaheshimika, haheshimiki kwa sababu tu ya mtoto wa Mayala ama mtoto wa Benjamin. Ni vile ambavyo ameelewa how to carry himself from childhood to adulthood. Tafiti zinaonyesha 85% of the human personality is developed before 6 years old, and 15 inakuwa developed na walimu na marafiki na exposure na context mbalimbali. Lakini 85% of the personality of who you are 6 years old, 0 mpaka miaka 6 ilitengenezwa. Sasa usipopata huo uelewa in that window, 0 to 6 years window, you'll miss it. Erikson anajaribu kuelezea ukuaji wa mwanadamu ulivyo. Nimejaribu kujifunza kwa watu mbalimbali, lakini nataka nitumie hii kama kielelezo, kama mfano. Kuna namna nyingi, kila wataalamu wamekuja na namna zao za kudefine hatua za mwanadamu katika makuzi. Mimi nimepata nafasi kujaribu kuattempt kujiuliza swali moja tu kwa kabila moja tu na kaneno kamoja tu kanaitwa chiza. Unawasukuma humu ndani? Hebu nyepunga nipugie. Kuna neno chiza. Wasukuma ukimuuliza ulikinehe, yani ukoje leo? Mmoja anaweza akasema nalimola, maana yake ni mzima. Na mara nyingi anapozungumza nalimola anawakilisha the physical part of him, kiafya, physically I'm okay. Lakini inawezekana maeneo mengine he is not okay. Kwa wale ambao anataka kujibu holistically, yani spiritually, pengine physically, economically, socially, na mengine atasema nalichiza. Anamaanisha the well-being ambayo inakusanya maeneo mbalimbali. Sasa wakati nasoma Oxford, nilikuwa na tafiti kule Uingereza, kabila la Kisukuma lina ufanya fanyaje kurezi mtoto mpaka anafikia hatua fulani kwenye jamii. Na surprisingly nilikuta wamishonari wa Africa Inland Mission wametafiti ili kabila, kumbe na wao wakatengeneza kitu kinaitwa Constitution of the Sukuma Tribe. Na nikakuta kwenye library pale Oxford, chuo kikuu cha Oxford, iko library mojawapo ya kitu kilichotunzwa ni hicho. Nyinyi wasomi mnajua kuna library ambazo huruhusiwi kuingia na kitu chenye wino, unaruhusiwa kuingia na penseli labda, ili usije ukachukua any reference book ukachora na wakashindwa kufuta ulichochora. Iko Oxford, wale waliosoma Oxford University wanafahamu. Kwa hiyo nilipofika, of course niliscan, nikaendelea kujifunza malezi. Walikuwa na majina yao. Sasa Erikson ana majina yake. Yeye anasema mtoto mchanga ni 0 mpaka miaka 2, anaitwa mtoto mchanga.
Kwa Wasukuma huyo mtoto mchanga wanaitwa kadunwa. Kadunwa ni mtoto mchanga hivi. Tena ikitokea huyo mtoto mchanga amefariki, wanasema oponije, yani ametupa, kwa mila zao. Sasa Erikson anasema mtoto aliyeachishwa ni kati ya miaka 2 mpaka 4. Alafu hatua ya tatu anasema chekechea. Chekechea ni miaka 4 mpaka 7. Alafu hatua ya 4 anasema mwanafunzi wa shule ya msingi kati ya miaka 7 mpaka 13. Kijana ambaye ni hatua ya 5 anamuita ni kijana wa miaka 13 na mpaka 20. Sasa ukiniuliza sisi kanisani tuna chombo cha vijana kinaitwa Taise. Hicho ni kuanzia miaka 12 mpaka 45. Anaitwa ni kijana, uwe umeoa bado unaitwa ni kijana. Kwa hiyo hatua hizi zisikuchanganye. Ila tunachotafuta tu tupate mwanga fulani hivi. Inategemea na mazingira na definition. Mojawapo ya wataalamu wa mawasiliano aliniambia, words have no meaning, but meanings are in people who use those words. Anasema maneno hayana maana, lakini maana huwa anaibeba anayelitumia lile neno. Kwa hiyo mahali pengine kwenye mazingira fulani ukitamka neno fulani ni baraka. Lakini nyie mnaozunguka duniani ukienda kwenye kabila fulani wakikusikia umetamka neno fulani ni matusi. Ni kinyume kabisa. Kwa nini? Kumbe maneno wakati mwingine hayana maana. Ndio maana watu wanajiuliza, what do you mean? Anaambiwa kabisa na spelling anazijua, lakini anataka kujua, nataka kuelewa unachotaka kueleza, ili nisije nikafikiri nachokijua ndicho unachokijua wewe. Na ndio maana katika nisiende huko, acha nirudi tu hapa, maana nataka kuzama kwa kina sana. Hatua ya 6, mtu mzima. Yeye Erikson anasema miaka 20 mpaka 35. Lakini sisi katiba yetu inasema miaka 18, si ndio? Kuanzia miaka 18 ni mtu. Nachojaribu kuonyesha hapa ni seasons of nurturing a person. Mwanadamu ana nyakati zake, ana majira yake. Inawezekana window ya umri inatofautiana, lakini kuna vitu vya msingi katika hiyo age category lazima vizingatiwe. Wazazi nisikilizeni, lazima hili kitu mkielewa. Binti yako akivunja ungo, mama mwambie baba kwamba huyu sio tena tulivyokuwa tunamjua, kwa sababu hata hali tabia zake zinaanza kubadilika, malezi yake yanabadilika, vitu vingi sana vina. Kijana akibalehe, malezi yake yanabadilika. Kwa hiyo inategemea na jinsi wewe utakavyochagua utumie kwa mifumo hiyo. Sasa nimemwachisha, lakini ujue katikati ya kunyonya, katikati kwanza ya ujauzito, siku hizi wanazungumzia siku 1000 za mama mjamzito na mtoto. Wanazungumzia kuanzia sifuri, yani kuanzia unapotunga mimba siku 1000 ni za muhimu sana. Si mmeyasikia haya kina mama na kina baba? Yako Wizara ya Afya inafundisha kila siku, kuna mfuko, kuna kibegi chenye maelekezo mengi ya namna ya huyu mama anavyotakiwa kulea mtoto akiwa bado yuko tumboni na mpaka. Lakini kibiblia na penyewe imeelekeza kabisa Biblia namna gani ya kuweza kulea huyo mtoto au mama mjamzito na majira kama haya. Erikson anaendelea, anasema hatua ya 7 ni mtu wa makamo. Yeye anazungumzia miaka 36 mpaka 60. 35 mpaka 60, anasema huyu ni mtu wa makamo. Unaweza ukakubaliana naye, unaweza ukampinga, lakini cha msingi tafuta kujifunza katikati ya huo umri wako na kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nimewasikia risk taking capacity when you are beyond 35 inaanza kupungua. Yaani kwa mfano, nimemwona Belinda upo. Huyu nilifanya naye kazi kwenye mambo ya watoto kule Compassion International. Kwa mfano, kuacha kazi kwa kijana wa miaka 25 mpaka 30 sio shida. Anaacha. Na anakwenda anatafuta kazi nyingine anapata, anaacha.
Hana, lakini nasikia inapofika miaka 35 kwenda juu anaanza kuwa makini. Kwa sababu kama ameoa tayari ana ofisi inaitwa mume, Ana mke na hawezi tu kuamua peke yake. Lazima amuulize mwenzake, tunaacha ama vipi? Akikataa, akimwambia the opposite, basi inabidi kama anaelewa nafasi ya mkewe atakubali, ataheshimu mawazo, atayapima. Mimi na mke wangu, kama nilivyotangulia kusema, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa manager wa Standard Chartered Bank by then 1999. 1997 mpaka 1999 nilikuwa manager. Nilikuwa business development manager wa Standard Chartered na baadaye nikawa corporate manager. Sasa nilipomshirikisha mwenzangu kwamba nasikia wito wa kutumika kwa watoto na kwa kupitia kanisa, mke wangu alikubali, akasema ni sawa, si kazi ya Mungu, ni sawa. Nikamwambia unaelewa, lakini kuna tofauti ya package. Package ya Standard Chartered Bank ni nono, si unaielewa? Hawa jamaa wanayosema wanataka kunipa ni pungufu dola 250 by 1999, December 1999. Iko less $250 na other benefits. Akaniambia huko huko twende. Nilipowashirikisha wazazi wangu wakasema wewe umeuka. Yaani unaacha kazi nzuri unaamua kwenda kule. Unaona sasa world views na perspectives. Lakini mimi niliwaambia, wewe baba, wewe si ulikuwa wewe si mtoto wa mchungaji? Eh. Okay. Na wewe mama, si ulikuwa mtoto wa mchungaji? Eh. Sasa mnachonizuia ni nini? Kama nimerogwa ni baba zenu na mama zenu. Kwa sababu kama nimesikia wito wa kumtumikia Mungu, kosa liko wapi? Nataka nikwambie, miaka 3 sikupokea simu ya baba wala mama. Nikaa kama nimetelekezwa, nikaa kama nimelaaniwa. Kwa hiyo kimalezi ya kibaba na mama nika lose value. 3 years. Mfariji wangu huyu mama ni shujaa sana. Alisimama na mimi akasema tutatembea hivyo hivyo. Kweli nikakubali. Tumeendelea na wito, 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 wito. Ikafika kipindi fulani hivi, miaka kadhaa, mzee mmoja sitamtaja hapa Dar es Salaam akaniambia, bwana, inatosha kuwa kwenye development organization, come to the corporate world. Na ananiambia I have a position for you. Wakati huo ndio imeanzishwa Akiba Commercial Bank. Na nafasi wanaotaka kunipa ni human development person na nini. Nikamshirikisha mama, akaniambia subiri kidogo. Baadaye nikamwambia unasemaje ile kitu? Akasema bado tuendelee kuwa hapa hapa. Nikamwambia mama, don't you understand? Angalia figure na benefits hapa. Tuna shortage, angalia na kwama ada nashindwa kulipa timely. Yeye hiyo haikuwa kwake ya muhimu. Alichoangalia ni kulea mume wake Mkristo katika hicho hicho kidogo alicho. Sasa sijui kungetokea nini. Pengine leo nisingesimama hapa. Kwa hiyo nikasema nitakuwa nachomoka chomoka. Kuna malezi ya kiroho hata ya wewe mwenye madevu kama mimi na mvi zako kama mimi, na wewe bado unahitaji malezi. Do not think you are qualified, not yet. You are still in the making. Na ndio maana wasomi mnaelewa kwamba when you stop learning you begin to dig your own grave. Even if you are an adult, you are 50 something, you are 70, you are still a learner about life. Miaka miwili iliyopita nililetewa ndoa ya babu mwenye vitukuu na mke wake. Nilipo examine kesi yao nikagundua ni wivu tu. Kumbe baba aliugua. Sasa driver taxi alikuwa anampeleka mama. Akimpeleka pale driver taxi anabeba vyakula. Akifika pale baba yuko kitandani mgonjwa hoi, akichungulia hivi dirisha anaona driver taxi anatabasamu akiwa anamwangalia mama. Wivu ukaingia. Kesi ilikuwa driver taxi naona kama anatembea na mke wangu. Babu. Kwa hiyo malezi huwezi kusema, yani kiroho ni mtoto, physically we may differ. Lakini leo kuna wako watu ni wazee lakini bado ni watoto kwenye fikra. They think like, just like. Kwa hiyo malezi ni swala mtambuka.
It is a cross-cutting issue. We need to continue to learn. Yaani mimi mpaka leo najifunza. Kweli tuna miaka 30 plus. Watoto wetu ni young adults, lakini we are still learning. Tulishakubaliana na mwenzangu kwamba sisi tuendelee tu kujifunza mama. Hata kwenye somo la ndoa tuendelee tu kujifunza hivyo hivyo. Na tulichagua tu hicho kitu, tukasema sisi tangu tulipooana hatutapeleka kesi kwa mwanadamu, tutapeleka kesi kwa Mungu. Sasa Mungu kama atatengeneza kikao mwenyewe cha kamati, akitengeneze. Ashukuriwe Mwokozi kwa kweli, kwa neema ya Mungu mpaka leo hatujawahi, wazazi wetu wote waishafariki hawajui kesi za kwetu, lakini tunazo. Kuna wakati mwingine naomba Bwana, hebu wewe tafuta Mungu na mimi acha nimtafute Mungu kwenye hili jambo, then tuone what is the position, what is the divine position. Kwa sababu mnaweza mkabishania kitu ambacho kumbe mwenzako anaona vizuri, lakini kwa sababu ya pride ya kuwa mwanamume ama pride ya kuwa mwanamke, then you lose it. Na hiyo imetusaidia kwa neema ya Mungu mpaka hapa. Sijawahi kumpiga teke wala kumfinya wala kumpiga kofi. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu kesi yetu tuliamua, wewe Mungu ndio baba, wewe ndio mama. You will nurture our love, you will nurture our children, you will nurture everything. Kwa sababu tumegundua unayefuata kumwomba msaada na yeye amekwama, ila tu publicly hujui. Haleluya, bado tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Hii ni cross-cutting agenda. Sasa nirudi kwenye Mithali 22 kidogo. Ule mstari wa 5 wa Mithali sura hii ya 22, ule mstari wa 6 unasema mfundishe mtoto. Tafsiri hiyo ya Kiswahili cha Swahili Rohel Bible inasema mfundishe mtoto apate kuijua njia yake, asiache hata atakapokuwa mzee. Sasa SUV, Swahili Union Version, amesema njia impasayo, si ndio? Kwa hiyo maana yake sio kila njia inampasa mwanadamu kupita. Wakati unakuja hapa kwenye chapo, uliplani ni njia gani utakayopita, si ndio jamani? Hata kama ulitumia Google Map, lazima ilikupa option. Kuna mahali pa kuiuliza, kuna option. Option hii itakupitisha huku, itakupitisha huku, itakufikisha. Lakini kuna option hii, na siku hizi inakuwa inakuonyesha kabisa kwamba hapa kwenye rangi nyekundu kuna high traffic jam na delay yake ni dakika 5. Kwa hiyo wewe mwenyewe, lakini destination unaifahamu. Destination ya unakotakiwa kwenda unapajua, lakini njia ipi itakayokufikisha mpaka uwe profesa leo? Ni njia ipi itakayokufikisha mpaka uje kuwa fulani? Ni njia ipi itakayokufikisha kwenye hatima ya maisha yako? Kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Umebeba ajenda ya Mungu. Wewe ni ajenda ya Mungu. Wewe ni ajenda ya Mungu. Wewe ni majibu ya watu. Wewe ni solution za watu. Wewe ni yani hivyo. Wewe umebeba majibu ya Watanzania. Lakini sasa ili ufike kwenye season ambayo Watanzania watakupa jukwaa la kuambia kitu wakakusikiliza na kukuamini, it is a journey. Ni safari ambayo lazima jina jema lionekane na lazima uwe na wasifu wa kuweza kukufanya uweze kukaa kwenye hiyo nafasi. Sasa usipotengenezwa vizuri na ukatengenezewa mazingira bora, inaweza usifikie hatua inayotakiwa. Experience yetu moja kwenye malezi, hawa watoto wanapofika miaka niangalie hapa, hawa watoto wanapokuwa na umri fulani huwa wana tabia. Mtoto anapozaliwa anaanza kuishi katika ulimwengu ambao ni tofauti na ule aliozoea tumboni mwa mama yake. Hata kama atakuwa aliambiwa kama Yeremia, kabla hujatoka tumboni, si ndio? Nalikutakasa na nimekutenga. Lakini anakutana na ulimwengu ambao unaanza kumpa majina tofauti tofauti.
Unaanza kumtamkia maneno tofauti tofauti. Hata imefika mahali mama au baba anaweza akatamka neno. Na ndio maana nilitangulia kusema mwanadamu ana ofisi nyingi. Ofisi ya kwanza ni jinsia yake. Hiyo tu akiweza kuitawala vizuri, akiweza kuimanage vizuri, akiweza kujiongoza vizuri na kuruhusu wengine wamuongoze kwa jinsia ile, atafika mbali. Jinsia tu ya kuwa mwanaume ni ofisi kubwa sana. Lakini huwa kuna majira ya umri fulani unapofika, kama ni binti anasikia kwamba ni wakati wa kuolewa, kama ni kijana wa kiume anataka kuoa. Akioa yule kijana wa kiume anaingia kwenye ofisi inaitwa mume, sio tu mwanamume, ile mwana inatoka anabaki mume, si ndio? Alafu huyu mama naye anachukua ofisi nyingine ya pili anaitwa ya tatu pengine anaitwa mke. Sasa kuwa mume, it is another animal, yani ni ulimwengu mwingine kabisa. Ndio maana leo watu, nilikuwa mahali fulani kwenye msiba, lakini nafikiri context ya pale mahali ilikuwa kidogo, labda kulikuwa kuna changamoto ya baba na mama yule. Kwa ni kama mwenzake alipomaliza safari akawa kama ametua mzigo. Japokuwa ana huzuni, lakini lazima huzuni, ile gap ipo tu. Lakini Samuel akitulia, akikumbuka kama kulikuwa kuna abuses, kama kulikuwa kuna siku hizi nafikiri mnasikia. Unajua ukiona jambo ujue kuna shida. Siku hizi mnasikia habari hizo za wanaita sijui GBV, gender based violence, ambazo hazina maelezo. Taarifa za habari na magazeti na mitandao huwa inatuambia vitu vingi. Mke afanya hiki, mume afanya hiki. Maana yake ofisi ile imemshinda. Kwa hiyo namna pekee ni kuchinja mkewe na kumtafuna, au namna pekee ni ya kuchinja mumewe. Hivyo imemwelemea, imemshinda. What should I do? Akikumbuka kiapo cha mchungaji mpaka mauti itakapo watenganisha, anaona ni mbali. Na kuna wengine sana anaona ngoja ni fast track ili kusudi wajue kwamba mauti ndio imefanya nini. Lakini ni namna mojawapo ya kutafuta relief. Lakini relief haitaondoka kwa sababu that man was meant to be your husband. Na kama tarehe ya kifo chenu ilikuwa haijafika iliyokuwa imekusudiwa na Mungu, kipindi chote mpaka hicho kitakapofika utaishi kwa tabu tu. Hata kama ukipata wanaume, hata kama ni mwanaume utapata, utasema nitaoa mwingine, sawa. Huwa ni mmoja tu wa kufanana na wewe. Huyo mwingine ni neema. Mungu anakupa neema. Neema. Ndio maana kuna wengine wamwambia Bwana, kama ukiweza ishi tu bila kuolewa. Si ndio Paulo anawaandikia? Kwa sababu huwa kuna mambo magumu, kwa sababu ile ni taasisi, ile ni huduma kubwa. Sasa ofisi ya kuwa mume ni tofauti na kuwa tu mwanamume wa kawaida. Ndio maana ukipata mtoto unaingia ofisi nyingine ya kuwa baba, na wewe unakuwa nani? Mwanamke, mama. Ofisi ya kuwa mama wa mtoto fulani, ofisi ya kuwa baba wa mtoto fulani, sio kazi nyepesi. Ni lazima uombe kama alivyoomba Manoa. Manoa aliombaje? Tusome Waamuzi sura ya 13. Waamuzi sura ya 13 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Waamuzi 13 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ofisi ya mume na ofisi ya mke. Kwanza alikuwa mtoto, sasa amekuwa kijana wa kiume, binti. Waamuzi sura hiyo ya 13 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 8, neno la Bwana linasema hivi: wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe u tasa uzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Nataka nipoze kidogo hapo. Inawezekana huyu mama alikuwa anatumia kileo, sawa jamani? Ndio maana ikaja tangazo la kwa msimu huo afast, asinywe kileo. Na kitu kingine akaambiwa hapo, kitu kingine ni kipi? Control room. Nimeona niende na ile screen, labda kuna wengine wanafuatilia hiyo hiyo screen. Nikisoma huku naenda kwa speed. Usile kitu kilicho najisi. Kwa hiyo ilikuwa lazima awe na elimu ya kujua kitu kilicho najisi ni kipi. Leo hii kuna dawa ambazo ukipewa na daktari hospitalini, ukisoma kile kikaratasi chenye maandishi madogo madogo mengi, unaweza kukuta kuna mahali kuna precaution, na inaweza ikasema hii haifai kwa mama mja. Sasa wewe unabugia, matokeo yake mimba imetoka. Mimba imetoka. Unaanza kutafuta mchawi, unaanza kutafuta mitume na manabii kwamba mimi mimba zishiki. Kumbe pengine ignorance iko kwenye kujua umekula nini, kwa sababu dawa ni chakula. Kwa hiyo jifunze kusoma. Nitoa mfano leo asubuhi, kuna rafiki yangu mmoja kwa mke wake aliambiwa na daktari kwamba kulingana na hali yako ilivyo, usibebe mimba tena sasa hivi. Basi ikatokea akabeba mimba. Wakaja kwangu wakaniambia, nikawaambia okay, Mungu ameruhusu. Sawa, si akulifunga tumbo, ameruhusu. Sina mgogoro na family planning by the way. Nikamwambia amelifungua. Okay, sasa hapa inabidi tuombe Mungu akusaidie. Kauli za daktari abaki nazo kama anaweza, lakini kliniki si utaenda tena, utaenda kumuona. Kweli bwana akaenda, sasa akamwambia, hey, what did you do? Umefanya hivyo? Sasa basi nikamwambia hivi, kila ukitoka kwa daktari huo unanipigia simu, alafu hizo dawa kabla hujanywa kama umepewa uje nazo tuzipekue. Ikiwezekana tuzisome tuzielewe ni dawa ambazo zinakufaa kunywa. Maana anaweza akaja kuprove kauli yake daktari siku moja kwamba alikwambia, lakini kitaalamu sasa amekupa dawa naye amesahau, haikusaidia, amesahau, sio intentional, amesahau. Kwa hiyo kapewa dawa siku moja, kusoma hivi ni tena ilikuwa haifai kabisa kwa stage yake. Nikamwambia hii usisubutu. Wewe kaa muda wote uliokuambia, ukirudi nenda. Akikuandikia tena no problem. Mpaka akaja akajifungua na mtoto wake, na yule kijana anaendelea vizuri, ni kijana mtu mzima. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kwenye maelekezo na maagizo ya huyo mtoto ukakiuka. Kwa mfano, kama huyu mama asingetembelewa na huyu malaika na mtoto anayezaliwa ni Samsoni, yuko dedicated for a certain mission. Mungu anataka kuwapiga Wafilisti, lakini ili awapige Wafilisti hana namna nyingine, ni kutafuta tumbo na kiuno ambacho viko tayari, ili kusudi ainue kijana wa kiume ambaye akishakuwa mtu mzima akisikia kwamba nataka kuoa akaoe Mfilisti, akawe mkwe wa Wafilisti. Alafu mimi katika hiyo ndoa yake nije niwakung'ute hao. Nafikiri unaelewa. Nilisema haya mambo ya kuja kwetu duniani kuna spiritual aspect, kuna swala la economic aspect, kuna swala la physical aspect, kuna aspect ya social issues. Mungu ni holistic God, is a holistic God. Huwezi kujua amekuleta hapa duniani kwa sababu gani. Fikiri wewe ndo ungelikuwa baba yake Yuda Iskariote, ungeruhusu? Lakini Yesu alijua, na kina Petro anatushuhudia kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza kwamba kama ilivyokuwa imeandikwa inabidi maandiko yatimie. So he was meant kumsaliti Yesu, so don't blame him. Na yeye alikuja kwa staili hiyo. Pengine hatuwezi kujua finishing yake tu kwamba alitakiwa kumanage vipi hilo kosa, japokuwa alijuta yule mwanaume, akasema hakika nimesaliti damu isiyokuwa na hatia, katupa kama ilivyoandikwa. Sasa wananishangaza kina Petro anasema hata lile shamba lilikuwa limeandikwa. Akili za Mungu hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri Esther au Vashti aliyekuwa mke wa mfalme asinge Mbishia mumewe, Esther angelikuwa malikia. Nani ambaye angechukua ile nafasi katika wale ulimbwende aiokoe taifa la uliokolewe? Huko ni nyama, sio maziwa. Haya nayo sema ni nyama kabisa, sio vitu vyepesi kuvitafakari. Lakini turudi kwa Manoa, ule mstari wa 4. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala kitu kilicho najisi, kwani tazama utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu wapi? Tumboni. Naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake. Mume hakwenda kuongea na mwanamume yeyote aliyekutana naye njiani. Alipishana lazima na wanaume na wanawake, lakini alikuwepo mtu mwenye nafasi yake anaitwa mume, naye huyu anaitwa Manoa. Okay, mtu wa Soari huyu. Mstari huo wa 6, ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Mimi sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake, lakini aliniambia, tazama utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni na hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, afanye nini? Atufundishe. Atufundishe kufanya nini? Hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakaye. It's a curriculum. Every child has a curriculum from God. It's a divine curriculum. Kila mtoto ana mtaala wake. Usiwachanganye, wale sio matofali. Ndio maana makosa mengi tunafanya, unamwambia mtoto, kwa mfano kama ni watoto wa kike, unamlinganisha Winbet na Paula. Mpaka unafika mahali, yani wewe sio kama fulani, tayari unaanza kuleta mgogoro nyumbani. Wewe ulitamka kama kutamka, lakini yule mtoto ambaye amekuwa disregarded ama ameonekana hafai, anaanza kujenga uadui na yule dadake. Badala ya kutaka kubadilika, habadiliki tena. Lakini ukiweza kutambua kwamba I know wewe ni Winbet na wewe ni Paula, lakini hiki nikikiangalia hatima ya maisha yako na unako kwenda hakitakusaidia. Yaani kuna namna hiyo. Tuko pamoja. Na malezi ya Mungu yuko very keen mpaka geographical location. Akiamua kuna kuhamishwa kwingine, hata kama ulikuwa unafanya kazi unaweza ukahamishwa kwa sababu ya mtoto. Yaani kuna mtoto mmoja ambaye kwa kipindi hicho muda wake wa wewe kumlea ukiwa unafanya kazi pale umeisha. Kwa hiyo inabidi Mungu, yani kunatokea uhamisho, lakini kimsingi ukija kudadavua kwa kina, umehamishwa ili huyu mtoto akapate shule nyingine mahali fulani. Sisi tumeyashuhudia hayo na mwenzangu, kuna mahali tukafika tukasema kwa sababu tulikuwa tunaomba Baba tuonyeshe huyu ni nani kwako, sio kwangu, huyu ni nani kwako, identity yake ikoje, na anatakiwa kusoma shule zipi, walimu wake ni akina nani. Bwana muongoze huyu, kwa sababu anaweza akaenda kwenye shule fulani akawepo mwalimu mmoja tu ambaye akakwamisha hilo kusudi. Binti yangu alikuwa anasoma shule fulani mmoja wapo, kila mmoja ana story yake, lakini huyu, hii ilikuwa inanishangaza kidogo, kwa sababu kwa karakta yake na kwa jinsi alivyolelewa lazima kuulize maswali. Kwa kama unachoka mapema ukamkatisha, basi atatoka na majibu yake mengine. Kwa katika mazingira hayo sasa kuna shule ambazo ilibidi aende, inabidi unaanza kuhangaika na walimu wamfahamu personality yake ikoje. Lakini kuna mahali yani unakuwa unaona kwamba inakuwa ni ngumu. Lakini mnaingia kwenye maombi, namuomba Mungu anamsaidia, either anamjengea character ya kuweza kuwa resilient ama kuelewa watu wa character hizo, kwa sababu si kila the opposite character au kitu kinachokuja kama resistance ni kibaya. Hapana. Kuna kingine kinakuja ili kumtrain yule mtoto kujua namna ya kuishi na watu wa aina mbalimbali. Mfano kama mtoto wako ni kiongozi, atakutana na vitu vyenye dalili vya uongozi, vya upinzani. Sasa lazima ajue kwamba kwenye kuongoza atakuwemo Tomaso, atakuwemo Yuda mwizi, atakuwemo sijui na mwingine nani. Yani watakuwepo, kila mtu ana character yake, lakini ndio the flavor of the company. Yule unayemwona hafai kabisa. Musa alishawahi kujaribu siku moja, akamwambia Mungu, waondoe Wafilisti, waondoe Wayebusi, waondoe wamenichosha waita. Akaambia, you don't know leadership. Akaambiwa hivi, subiri, nitawaondoa pole pole, kwa sababu nikiwaondoa kwa wakati mmoja nchi itakuwa ukiwa. Kwa sababu alikuwa anajua Mungu capacity ya Waisraeli walikuwa hawajafikia kiwango, walihitaji Wayebusi wawepo ili wasaidie mambo ya administration na management na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine unaweza kuwapangua kwenye maisha, lakini they were meant for you. Ndio maana Mithali 16 mstari wa 4. Tusome Mithali 16 mstari wa 4. Alafu tuombe maombi ya Manoa. Mithali 16 ule mstari wa 4. Mithali 16 ule mstari wa 4. Napomalizia hapa tuombe ule mstari wa 4. Simefika? Na hata ndugu yangu wa kwenye, si mnaona vizuri Kiswahili hapo eh? Si mmeona vizuri? Hebu tusome wote, 1 2 3. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku. The wabayas hao ni the raw material of your destiny. Na the raw material huwa haina good smell, by the way. Kitu chochote kinachoitwa raw material huwa kina harufu mbaya. Utasifika kwa ubaya, utazushiwa ubaya. They are the raw material of your destiny. Don't chase them away. Learn on how to live with them. Mwombe Mungu akupe hekima. Usiwang'oe. Mungu atawang'oa kwa wakati wake. Ndio maana Yesu akasema, wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaowaudhi, wabarikini wanaowalaani. Kwa sababu yule mtu unayemwona kama amekuja negatively, ukijua namna ya kumwombea na kuishi naye, is a resource for your life, I tell you. Huyo ndio atakaye kutengenezea legacy. Yaani the moment atakapojua the inner you, anasema I didn't know. Huyo ndio atakayesambaza habari njema akifuta zile mbaya za mwanzoni. Lakini tunakwama wapi? Tunakwama hapo kwenye kanuni. Mimi yamenikuta. There was a time kidogo niache kazi kwa sababu ya mtu fulani. Nikamwambia mama naacha. Nikaona anabishana, nikamwambia subiri. Nikasema nitamudu safari hii. Ilikuwa 2013 nafikiri. Nikabook hoteli, kila kitu, nikamwambia tunaenda Johannesburg leo. Bahati, si bahati gani, ndio siku ambayo Mandela alikuwa anafariki. Na sisi tuko kwenye ndege tunaenda. Siku 10 nilikuwa nimepanga nimshawishi aniruhusu niache kazi. Kwa sababu I have tempted 3 times akubali. Lakini nikajua nikitumia siku 10 kwa kumbembeleza na kumuonyesha hiki na hiki, it didn't work. Finally Mungu akaniambia, unafanya nini juu ya watu ambao hawakupendi, wanaokuchukia, wanaokulaani? How do you respond? Nikajifunza, the problem is not a problem. The problem on how you respond to that problem. Kwenye response ndo watu tunaharibu mambo. So jifunze kuomba Mungu. Hata kama ni mtoto, ni nani, siku hiyo amekuja kivingine, usianze kusema mimi sikuzaa mbwa. Tafuta vocabulary proper. Mwambie no, usio Mayala nayemjua mwanangu. You are not the Mayala I know. Something strange has happened to you. We will work together to get out of this in the name of Jesus. Atatoka tu, hata kama ni kwenye bangi, hata kama ni kwenye madawa ya kulevya.
Ana kitu, ndio maana anatafutwa. Mti wenye matunda ndio unaopondwa mawe kila siku. Watu wanatafuta nini? Wewe unafikiri wanakuumiza mti wa mwembe? Hapana, wanajua una matunda mazuri kwako, kila wakitaka wanapata vitu vizuri. Kwa hiyo hata prematurely watataka wakugonge kwa mawe ili wapate matunda yaliyoko ndani yako. So if you are not careful, unaweza ukarespond negatively and you will miss the opportunity. Naomba usimame. Nilisema hii ni cross-cutting agenda, lakini nikasema leo nitatoa tu highlights kwa sababu saa moja hainitoshi kwa uzoefu wa miaka 30, 25 kwenye child well-being na child development 1 hour. Nikamwomba Mungu, utaongea unachotaka. Akanipa huu mstari na mingine mingi, lakini huu tu ndio umegota sana. Kwenye part A, mlee mtoto katika njia impasayo. Impasayo ni ipi? Impasayo ni ile iliyobeba destiny ya maisha yake, because hii njia inampeleka mahali. Akaomba ndugu yetu, tumemwona Manoa, akasema tufundishe. Ndio tunachotaka kumwomba Mungu, tufundishe sisi kusali, au tufundishe sisi huyu mtoto. Baba, hujachelewa, hata kama ni mtu mzima na ana familia yake, hujachelewa. So long as bado una pumzi ya uhai, usimkatie tamaa. Haijalishi yuko kwenye hali gani, Mungu atakufundisha. Siku moja atakupa approach ambayo ukimuita ndo umemponya mwanao, ndo umemponya ndugu yako. Baba, katika jina la Yesu, sifa na heshima ni za kwako. Tuko katika mahali tunapojifunza malezi, na kanisa chapo hii nimeiona ina watoto wengi sana, wengi, utajiri mkubwa. Na hii inaniambia kuna young mothers and young fathers. Kuna wazazi bado ni vijana na wanahitaji hekima kutoka kwako, wanahitaji maarifa kutoka kwako, wanahitaji ufahamu kutoka kwako, wanahitaji uelewa kutoka kwako. Huyu mume anaishije na mkewe? Huyu mke anaishije na mmewe? Wafundishe, tufundishe katika jina la Yesu. Huyu mtoto uliyetupa wa kiume tunamlea vipi? Tunamfundishaje? Tunamwongozaje katika njia impasayo? Baba, tunapokaribia mbele zako tunaomba uturehemu. Mara nyingi tumekosea, mara nyingi tumeharibu. Baba, naomba uturehemu. Na umesema apandacho mtu ndicho avunacho. Sasa hivi tunavuna matusi kwa watoto wetu, tunavuna dharau, tunavuna hawatuoni tena kama sisi ni wazazi. Baba, naomba utusamehe tulipokosea. Baba, naomba utusamehe ambapo hatukujua nini cha kufanya. Baba, utusamehe mahali ambapo tulisikia sauti yako lakini tukabishana na wewe kwa sababu mbalimbali. Baba, uturehemu. Tupe tena nafasi nyingine ya kurejesha mahusiano yetu. Umesema katika Malaki sura ya 4 kwamba utaipiga dunia kwa laana kama moyo wa baba hautamwelekea baba yake mwanae, na mtoto moyo wake kumwelekea babaye. Baba, uturehemu. Saa hii imefika, tumechagua kujifunza tena. Utufundishe, utuelekeze namna ya kumlea kila mtoto kwa nafasi yake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuketi tafadhali. Mungu awabariki sana.